Makamo mwenyekiti Taifa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, Ndugu Suwaiba Edicton Kisasi, katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya wanawake ameweza kutembelea uendeshaji wa mafunzo katika chuo cha UWT kilichopo Miembeni Zanzibar. Katika ziara hiyo ameweza kutembelea madarasa hayo na kuona fani mbalimbali zinazotolewa chuoni hapo.
Tumekaguzwa madarasani, tumeona fani mbalimbali na zote ni muhimu wanazofundishwa vijana wetu, zote ni muhimu, hakuna iliyomzidi mwenzie, kila mmoja kwa nafasi yake, zote ni muhimu. 200,000 inshallah. Kwa hivyo vifaa hivyo, nyuzi, dawa ya batiki, mafuta, vitu vidogo vidogo nimeambiwa. Sasa hivyo vidogo vidogo mtatumia kwa hiyo 200,000, lakini na jiko la gesi tunalibeba. Umenisikia na hivyo? CCM oye! Kwa sababu abebwaye hujikaza. Hawa wameanza kujikaza kabla hatujawabeba. Kweli si kweli? Mmeonyesha kwa vitendo, tumepita, tumeona. Tumeona sadakta. Tukiondoka hivi hivi hata na mimi leo sitolala, nitasema yani jitihada yote iliyofanywa pale kweli ndo nimeondoka vile vile? Hapana. Basi hapa tutakabidhi 200,000 inshallah, na jiko la gesi litafuata. CCM oye! CCM oye! Na haya ndio matunda ya kuwasomesha vijana wetu. Na haya ndio matunda. Wametutanabaisha hapa hapa. Mimi ningekuja na maseredani yangu hapa. Nishasahau kama mali asili hawataki tena miti kukatwa. Tungewapa kazi. Wakakamatwe na mikaa huko, wakakamatwe na nini? Badala ya kuwasaidia tunaingiza kwenye matatizo. CCM oye! Kwa hiyo tumefanya ahadi hiyo, tutafanyia kazi hayo katika muda mfupi inshallah.
Niliyekusogezea habari hii ni mimi Mariam Omar Singo, mwanahabari kijana. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wanahabari Vijana TV kwa habari chanya.